Way.
Huwezi kuwatuliza watu kwa mtutu wa bunduki.
You cannot calm people with guns.
Huwezi kuwatuliza watu kwa mabomu.
You cannot calm people with bombs.
Utaua lakini hautaua wote.
You will kill, but you won't kill all of them.
Huwezi kuwatuliza watu kwa majeshi ya Tanzania au majeshi ya serikali za dunia na tawala.
You can't calm people with the army of Tanzania or the army of the government of the world.
Watu wanatulizwa kwa uwepo wa Mungu.
They are calmed by the presence of God.
Roho wa Mungu akiingia kwa watu huwa wanatulia.
When the presence of God gets into people, they are calm.
Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia Sauli.
The Bible says the bad spirit got into Saul.
Kwa kama kuna roho mbaya, vile vile kuna roho njema ambayo ni Roho Mtakatifu.
So if there is a bad spirit, there is a good spirit, that is the Holy Spirit.
Amina.
Amen.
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 Watu wakishaingiwa na roho mbaya, yuko tayari kwenda mbele ya risasi zinamiminwa hivi.
When people, the evil spirit gets into them, you may go before the gun and the part, the shot.
Roho mbaya imemwingia. Lakini yule mtu akipewa maneno ya roho ya Mungu na hekima, ile roho mbaya ikimtoka, anatulia.
But when that person is given the words of the Spirit of God and wisdom, the evil spirit comes out and he is calm.
Nyosha mikono yako, piga magoti kabisa, mwambie ee Bwana Yesu.
Kneel down and tell him, Lord Jesus.
Yes. Amen. Inua tu mikono yako kabisa. Kila mmoja tuombee nchi hii.
Lift up your hands and everybody, let's pray for the nation.
Kila mmoja tuombee nchi kabisa. Baba, tunarudia nyuma yangu.
I'll be praying and repeat.
Sema ee Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako sisi tulio wakosaji, wenye dhambi.
Father, in the name of Jesus, we come before you. We that are sinners with sin, Lord Jesus, that hears from heaven above, we come to you.
Ee Bwana Yesu, usikiaye kutoka juu mbinguni, tunakuja kwako, tunakushukuru kwa ajili ya amani ya taifa hili mpaka saa hii.
We thank you for the peace of this nation till now.
Ee Bwana Yesu, tunajua ya kuwa ni kwa neema tu mpaka sasa tuwe na amani hii.
Lord Jesus, we know that it's just by grace. Till now we have this grace.
Ee Roho Mtakatifu, endelea kuitunza amani ya taifa hili.
Lord, Holy Spirit, continue to keep the peace of this nation in one church.
Kanisa moja lisiliseme kanisa lingine, dhehebu moja lisishambulie dhehebu lingine, dini moja isishambulie dini nyingine, wala chama kimoja cha siasa kisishambulie kingine, wala utawala mmoja usishambulie utawala mwingine.
Should not speak about the other church. One denomination should not attack the other denomination. One religion should not attack the other religion. Or any political party should not attack the other political party. Or one leader should not attack the other leader.
Ee Bwana Yesu, tunakusihi.
Lord Jesus, we plead.
Asante Bwana Yesu, pamoja na mambo yote, lakini bado umetupa amani, bado unatuangazia nuru, bado unatupa amani.
Thank you, Lord Jesus, with all things, but you've given us peace. You have light shined upon us. You give us peace.
Sasa ee Bwana, usikiaye juu mbinguni, tunakuja mbele zako.
Now, Lord, that hears from heaven above, we come before you.
Rehemu Bwana, tusamee Bwana, tunatubu kwa ajili ya damu zilizomwagika za ndugu zetu waliomwagikwa damu, damu zilizomwagwa zikaingia ardhini, zinapiga kelele, zinalia, sauti ya damu inalia kutoka kwenye taifa hili.
Have mercy, Lord. Forgive us, Lord. We repent for the blood that is shed of our relatives, that the blood has been shed, the blood that is shed, and it got to the land, and it screamed, and it cried. The voice of the blood, it cries from this land.
Ee Bwana Yesu, nyamazisha hiyo damu.
Lord Jesus, make that blood keep quiet.
Tunatubu kwa ajili ya ardhi, tunatubu kwa ajili ya Watanzania wote, kwa ajili ya maneno yote yaliyonenwa vinywani mwetu, maneno ya mizaa, maneno mabaya, maneno ya kejeli.
We repent for the land. We repent for all Tanzanians, for all the words that were declared in our lips, the words of jokes, the evil words, the words of offense.
Ee Bwana Yesu, wasiokuwa na haki, walio na haki wameonewa, wasio haki wametawala.
Lord Jesus, that have right, those are unrighteous, they are offended. Those who are unrighteous, and they are leaders.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, tunatubu kama taifa, tunawaleta viongozi wetu mbele zako.
Lord Jesus, Lord Jesus, we repent as a nation. We set our leaders before you.
Warehemu ee Bwana, wasamee Bwana, weka hekima, ongeza hekima, ongeza maarifa ee Bwana Yesu juu yao, wajue kuingia na kutoka mbele ya taifa hili.
Have mercy on them, Lord. Forgive them, Lord. Set wisdom, increase wisdom, increase knowledge. Lord Jesus, upon them, that they know how to get in and to come out before this nation.
Baba, tunatubu juu ya familia zilizoumizwa, zilizomwaga damu za ndugu zao, ambao ndugu zao wamekufa vifo vibaya.
Father, we repent upon the family that are hurt, that the blood has been shed of their relatives, that their relatives are dead, bad death.
Ee Bwana Yesu, rehemu, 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 rehemu.
Lord Jesus, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy.
Tunatubu Bwana Yesu.
We repent, Lord Jesus.
Ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, weka faraja ya Roho Mtakatifu kwenye familia zilizoumizwa, ambazo zimepokelewa, ambazo zimepotelewa na ndugu zao, wazazi wao, watoto wao, baba zao, waume au wake zao.
Lord Jesus, we come before you. Set comfort of the Holy Spirit within the family that I had, that have been received. Those that their relatives are lost, their parents, their children, their fathers, their husbands or wives.
Ee Bwana Yesu, achilia faraja, achilia faraja, achilia faraja, achilia faraja juu ya hizo familia katika jina la Yesu.
Lord Jesus, release comfort, release comfort, release comfort, release comfort upon those families. In the name of Jesus, we pray for the President of the Democratic of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, and the Vice President, the Vice President, the Prime Minister, all the ministers,
Tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, makamu wa rais, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri wote, mkuu wa bunge, Spika wa Bunge, mkuu wa mahakama na mihimili yote ya taifa.
Speaker of the Parliament, the one of the nation, and all the pillars of this.
Bwana Yesu, Mungu Baba, wewe ndio unamjua uliyemwangalia na kumuona kustahili kukaa kwenye kiti cha utawala katika nafasi yoyote kwenye taifa hili, kuanzia ngazi ya Ikulu mpaka serikali za mitaa.
God the Father, you know the one that you look and so that is deserving to sit in the ruling chair in any position in this nation, from the
Wewe ndio unaweka watawala kwenye viti vyao.
state house to the government. You set all the leaders.
Weka yule uliyekusudia, weka yule uliyemkusudia, weka yule unayemtaka, weka yule ambaye ni mapenzi ya Watanzania.
Set the one that you purpose for. Set the one that you purpose for. Set the one that you want. Set the one that is the will of the Tanzanians.
Mtawale huyo, mweke huyo, mweke wakfu huyo, mweke huyo, mweke huyo, mweke huyo uliyemkusudia wewe, ili amani ya taifa iendelee kuwepo, ili amani ya Tanzania iendelee kustawi katika jina la Yesu Kristo.
And you rule of that one. Set that one. You consecrate that one. And you set that one. Place that one. Set that one. The one you're purposeful. That the peace of the nation goes on to be there. That the peace of Tanzania, it goes on to, in the name of Jesus Christ.
Tunaomba hayo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
We pray that in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.